Siku ingine rais ambaye tuko naye saa hizi, William Ruto, nimekwambia nilikuwa nakaa hiyo pande ya pwani kidogo nikiwa kijana wakati wa holidays. Rais William Ruto hiyo wakati walikuwa nawania kiti ya rais na deputy rais 2013, akakuja mahali panaitwa Moi Stadium in Voi, nikiwa tu pande za pwani.
Ukiwa bado Mombasa.
Ile ya Saitoti nilikuwa nimeenda, nilikuwa tu Voi, lakini nilikuwa naenda Mombasa holiday. So rais akakuja, Rais William Ruto hiyo wakati wakiwania kiti ya urais na deputy kupitia tiketi ya coalition ya Jubilee, akakuja hapo kwa stadium, na mimi nilikuwa naenda kufanya shopping, nikaona watu wamebuburuka wameenda kusikiza kiongozi, nikashinda na nikaona sasa ndege iko huko juu inapaa inashuka sasa inashuka kuingia kwa uwanja. Nikaenda kusikiza, nikasikia vitu ambazo anaongea, I was so much inspired. Nikasema kumbe kuna unaweza ongea, you move the masses, you speak the language of the people. So I was inspired. In fact, I can remember uchaguzi ya 2013, it is that speech ambayo Rais William Ruto alifanya wakati wa kampeni ilifanya nisafiri kutoka Voi nikakuja mpaka hapa Thika kuchaguana. So niseme uongozi wangu mimi nimepata nafasi ya kutaka kukuwa kiongozi
Wakati huu bado uko primary.
wakati nikiwa primary na nikiwa high school kabisa.
Wakati huu ndoto yako tuseme kuanzia pilot, sasa hapa ndio ilibadilika hivi ukajiona ukiwa kiongozi. Ukaenda high school. High school uliingia katika masuala ya uongozi ama uliingia tu na ukaendelea masomo?
Wacha niseme, unajua heri kuongea ukweli na mimi naongeanga ukweli. High school mimi sikuwa mtoto mzuri. Liz, mimi hata nilifukuzwa shule. I was expelled.
Hapa kwa kutokuwa mtoto mzuri ndio nataka kusikia ni nini ambacho ulikuwa unafanya.
Na unajua ile kitu ilifanya nikuwe na hiyo nafasi ambayo ni ngumu ni kwa sababu, na utaiona hata ni wa leo, mimi ni yule mtu ambaye sipendi systems. Sipendi ati kuna mtu anakuja kuniangalia ati unafaa kufanya hivi, hufai kufanya vile. So mimi nakuanga I operate outside the systems.
Yes. Unataka ujipange, utaki kupangwa.
Nataka tu nijipange, mimi sitaki kupangwa. So I would always find myself niko kwa shida na system ya shule. So always unasikia mimi nataka kupanga panga vijana hivyo, weekend tukuwe tukifanya hivi, kama ni mambo ya michezo tukuwe tukifanya vile, na shule inataka hivi.
Na shule inataka hivi.
Lakini kama kuna kitu mimi sikuwahi fanya, Liz, mimi sikuwahi ambia vijana wagome na sikuwahi nakunywa drugs, vitu kama hizo mbaya mbaya. But hii ingine hii mambo ya welfare ya wanafunzi, I was so much active to it.
Active.
So nikatoka hiyo shule nikaenda shule ingine. Hiyo shule nayo nikakuwa mtu mzuri mpaka nikafanywa laboratory prefect.
Hapa ulikuwa shule gani yenye ulifukuzwa?
Hapa ilikuwa ni shule ingine, lakini it helps, hata naishukuru sana kwa sababu walinisaidia nikabadilika, nikaweza kuwa kijana mzuri na kijana ambaye anaweza kuwa tayari kukuwa na masomo.
After kukuwa expelled shule hapa B ndio uliamua kubadilika.
Yes. Sasa niliamua hata nikarudia shule. Hata niliambia mzazi, kwa sababu ya vile nimeona nilikuwa karibu kupoteza maisha yangu, wacha hata nirudie shule na nikuwe mwanafunzi mzuri. Na nikashika masomo vizuri. I concentrated on education.
Ukaachana na hizi activism.
Nikaachana mambo zote, mambo ya activism, nikaacha kuconcentrate na wanafunzi wanasema nini, mimi nikafuata mambo ya masomo. Na walimu wakaona yenyewe huyu jamaa, unajua pia nikitoka ile shule ni lazima nikuwe na living whatever, ile recommendation.
Recommendation letter.
Recommendation ilikuwa imeandikwa vibaya. Na hata principal najua alikuwa amepigia yule principal mwingine akaona huyu kijana namchukua tu
Nimsaidie, lakini hakuna kitu kizuri kiko ndani yake.
nimsaidie, lakini hakuna kitu mzuri.